Je, dirisha ni nini? Je, dirisha ni nini? Hilo ndio swali tulilonalo leo. Basi na majibu yake ndio haya hapa. Dirisha ni uwazi kwenye jengo unaowekwa kwa makusudi kabisa. Kuna tofauti kati ya mlango na dirisha, japo zote ni sehemu za wazi kwenye jengo. Dirisha ni lazima zijengwe tofali kadhaa, yaani baada ya ule msingi kuisha, unapoanza kuinua boma, kuijenga nyumba yako sasa, kuinua juu nyumba, lazima tofali kadhaa ujenge kutokana na mapendekezo mtakalokuwa mmekubaliana nyinyi, aidha kozi mbili, tatu, au wengine unaenda kwa vipimo sentimita 80 hadi mita 1 ndiyo dirisha linakatwa. Kwa hiyo zitofali kadhaa kwenye ukuta ndipo uwazi huo uwekwe. Zikishajengwa zile tofali kadhaa, ndipo uwazi unawekwa kwa kipimo kitakachopendekezwa. Kinaweza kipendekezwa na mchora ramani au kitapendekezwa na mwenye nyumba mwenyewe au kitapendekezwa na yule mkandarasi fundi anayejenga, au wote mnaweza mkashauriana kwa pamoja, kisha mkaamua mweke sehemu gani, baada ya kozi ngapi au baada ya sentimita ngapi, ila kitaalamu huwa haizidi sentimita 100 ambayo ni sawa na mita 1. Na pia hii hutofautiana na matumizi. Kuna matumizi mengine dirisha inaweza kawa hata mita 4 huko, kwa mfano kwenye magodauni. Kwa hiyo inatofautiana na sehemu yenyewe linapohitajika kutumika matumizi yake. Hiyo ndio sababu ambayo inaweza kutofautisha sehemu ambapo dirisha lipo, lakini bado maana itabaki ile ile. Dirisha huwekwa kwenye majengo ya aina zote, hata kama ni nyumba ya kuishi ya kawaida, hata kama ni ghorofa ya kuishi au ghorofa ya biashara kama vile hoteli na kadhalika, iwe kwenye magodauni, iwe kwenye mashule, vyoo na sehemu nyingi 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 ambazo zinahusika kwenye majengo, ni lazima dirisha huwa zinawekwa. Kwa hiyo basi, swali la dirisha ni nini? Jibu lake hili ni dirisha ni uwazi katika jengo ambao hufanya kazi ya kuingiza na kutoa hewa ndani ya jengo pamoja na kuingiza mwanga ndani ya jengo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa video zaidi, subscribe channel YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba unayoitazama ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa wanaopokea video zangu kila ninapozirusha zinazohusiana na uelimishaji wa nyumba, wa ujenzi wa nyumba, hatua zote. Hapa utaelimika hatua zote, hatua kwa hatua. Hapa ndipo unapoweza kujifunza, ndio kituo pekee. Tembelea mitandao yetu yote ya kijamii, iwe Facebook, YouTube, Instagram, LinkedIn, Twitter, hiyo yote unaweza kupata elimu ya mjenzi ya nyumba. Pia hata namba zetu zipo humo, unaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya simu ili tuweze kukupatia ushauri. Karibu.